Mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nyingine tena, tuna ugeni mzito sana ndani ya studio yetu, na si mwingine, upande wa kushoto kuna mwamba panaitwa Fanny Boy, lakini pia ameongozana na mwenzake, ila hatujamjua jina. Usitoke kwa pamoja nami, ila cha msingi kabla ya yote subscribe, like, comment channel yetu ya Sadi TV. Bwana, tulia tu hapo, wote utajua kwa majina na utajua wanafanya nini na umetokea wapi. Fanny Boy, karibu sana ndani ya studio yetu.
Asante, asante.
Habari za siku, unaendeleaje?
Salama kabisa. Namshukuru Mungu.
Ya, bwana Fanny Boy, kama tumekualika ndani ya studio yetu siku ya leo ni kuhusiana kwamba kuna taarifa za ndani ndani ambazo tumezipata kusema kwamba na wewe pia umeshakuwa msanii.
Ya,
Sasa tunataka tujue kwamba wewe ni msanii, unafanya kwenye upande gani zaidi sana?
cha kusema kwanza mimi ni msanii. So, mimi ni msanii nafanya bongo. Ndio nayofanya na ndo kazi yangu. Ya,
Upo kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava.
Okay. Ya, unafanya Bongo Flava na una muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi mimi kwenye Bongo Flava nishakuwa na mwaka.
Una mwaka mmoja. Ya. Ni wimbo gani ambao ulianza kutambulisha kwenye kazi yako?
Nyimbo ambayo ilianza kunitambulisha kwenye kazi yangu, tulikuwepo kwenye kundi la Black Stars.
Yeah.
Kazi ambayo tulitengeneza pale wakina Folo na Emoda. Ya, hiyo kazi ndio ilinitambulisha, ilikuwa inaitwa Falanga Chomalo. Ila nilikuwepo kwenye kundi.
Okay. Hongera sana. Ina maana wewe ni mtu mzito sana, ushawahi kufanya kazi na Folo Bugatti pamoja na Emoda
Sio wao tu, mpaka Nyago, Shatumika Dogo Zoo.
mpaka Nyagomeni. Yeah, okay. Hongera sana. Ya, umesema kwamba kuna kipindi hicho ambacho ulikuwa kwenye Black Stars na leo je, bado unaendelea kufanya kazi na Black Stars au ndo ushakuwa mwenyewe?
Hamna, nishakuwa mwenyewe.
Ushakuwa mwenyewe. Ya, kama uko mwenyewe na maana umepata management au vipi?
Ya, mimi nipo na management ambayo ipo fiti sana. Tena sana tu.
Au kaka ambaye uko upande wa kulia huko ndo meneja mwenyewe?
Niseme ndo manager kwa sababu yeye ndo sponsor ambaye ananisimamia humu. Siwezi fanya kitu bila yeye.
Hongera sana. Kaka, mambo vipi?
Poa dada.
Ah, karibu sana ndani ya studio yetu ya Sadi TV.
Asante shakaribia.
Ya. Kijana amekutambulisha kama sponsor au tuseme meneja ambaye umemsimamia kwenye kazi zake. Unaweza ukatuambia nini? Je, ni kweli?
Ya ni kweli mimi ndo meneja wake wa jamaa hapo. Ya namsimamia kimziki yani.
Unamsimamia bwana. Nikikuambia kuna vijana wana hela unakataa. Sasa kama mtu ashakuwa mpaka meneja unataka afanye nini jamani ili muamini kwamba ana hela?
Ana hela.
Ana hela?
Sema ndo hivyo tu, sisi vijana wa hovyo hovyo.
Nyewe vijana wa ndio mnachezea hela.
Ya.
Okay. Ya, kakaangu labda nikuulize mawili matatu alafu tutarudi kwa msanii.
Ya.
Swali langu la kwanza niulize tu, kwa nini uliamua kuwa meneja wa msanii?
Ya kwa jamaa namkubali sana kiufupi. Ya na kuna ndugu yangu fulani ambaye Chris yupo Marekani. Akaambia nitafute jamaa hapo msanii, basi nikampata jamaa hapo, nikamwambia basi njoo tufanye kazi dogo.
Ina maana wewe ndio ulipata connection ndio ukamshirikisha Dogo.
Ya.
Na kwa nini usiwashirikishe watu wengi? Maana kuna vijana wengi wanalalamika mtandaoni, hatuna management, hatuna management, mpaka ukamchagua yeye peke yake.
Dogo kwanza namkubali sana. Yupo fresh. Ya kimuonekano kwa ni mzuri sana, mcheki mwenye gisi alivyo. Ya, yupo fresh tu. Ya. Unajua
Atatongozwa, unamsifia kiasi hicho.
ndio hivyo hivyo.
Yeah. Umekubali kufanya kazi na Fanny Boy. Unajua kwenye hizi kazi bwana kuna changamoto nyingi. Na mara nyingi waga tunasikia kwamba wasanii unaweza ukamwambia kwamba nataka tutengeneze kazi ya milioni 1, yeye akaja kutengenezea kazi ya 100,000.
Ni kweli.
Sasa kwa hiyo Fanny Boy imekaaje hiyo?
Fanny Boy ni mtu ambaye nimuelewa. Ya, na yupo wazi kabisa. So wale wa hivi hapana. Achenge hamna.
Wewe unamwamini?
Namwamini sana, 100%.
Hautakuja kulalamika tena kwenye media, oh mimi Funny Boy sijui kafanyaje kafanyaje.
Oh, hapana. Yeah.
Ya, turudi kwa Funny Boy.
Yeah.
Funny Boy bwana, umejiingiza kwenye maisha ya muziki. Unaweza ukatuambiaje, yani kwa sasa hivi au ndani ya huu mwaka umejipangaje kwenye kazi zako?
Huu mwaka nimejipanga fresh tu kwa sababu ya kazi yangu, maana nina kazi nyingi sana za kufanya kwenye nyimbo, kwenye nini, vitu vingi vingi sana. Ila usijali, visuni tu natambulisha kitu kipya.
Yeah. Unatambulisha kitu kipya.
Yeah.
Yeah, unatambulisha kitu kipya. Je, ni mpenzi, ni wimbo, ni igizo, ni nini? Sasa unapotuambia sisi kitu kipya, hata simu mpya unaweza ukaja hapo bwana, nimenunua simu mpya na watu watakuelewa. Si ni kitu kipya? Au vipi meneja?
Ndio hiyo kabisa, yani ndio hiyo.
Yeah, ni kitu kipya kwa sababu so nisiwafiche, nimehangaika sana kwenye mapenzi na mpaka sasa viatu vimeisha kwa sababu tafuta mchumba tu.
Tuambie.
So nilikuwa natarajia kumposti leo ila sitomposti kwa sababu wambea ni wengi sana mtandaoni. Sije kamposti, sije kuwa hizri sana kwa watu.
Kwa hiyo tuambie, ongea.
Yeah.
Yaani meneja hapa anaweza kukumeneja hata siku ya harusi yako tu. Uweze kufanya chochote meneja.
Yaani ni kufunguka tu kweli.
Funguka bwana.
Ni cha kusema nataka kuoa hivi soon, naoa na natambulisha nyimbo mpya kabisa.
Ina maana unaleta wimbo pamoja na harusi yetu.
Unaita yeah, so unajua vyote vinawezekana.
Kwa hiyo bi mkubwa kule mama yetu mzazi atapokea wimbo, atapokea na mkwe pia.
Ya vyote viwili.
I say, hongera sana.
Asante sana.
Ya, umesema kwamba unataka kuoa, unajua watu ni wengi, wadada ni wengi. Sasa unataka kumuoa nani?
Mimi sitomficha sana kivile ni mfiche mfiche eti hamna. Kwa sababu tuishaimba na nyimbo posti sana, nimesha ni posti, nimeshamposti. Ya inaeleweka.
Inaeleweka ni nani? Mbona hutaki kusema ni mshangazi au ni mbibi?
Hamna. Aise, mwambie amusikie huku jamani. Anaitwa Sabrina.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, nimekwambia hapa ndo Sadi TV, utapata mambo mazuri, matukio mazuri, utafahamu mengi kuhusiana na wasanii wetu wa hapa ndani. Kwa kweli tuna jambo jipya. Tuna jambo jipya hapa ambalo tumelipokea, ni kwamba Funny Boy anataka kumuoa dada yetu Sabrina. Jamani, Funny Boy, sio kiki hiyo?
Yeah. Kiki kwa nini sasa na ndio kweli wangu?
Haya, nikuulize kitu Funny Boy, familia imekuruhusu kuoa?
Kwanza yenyewe kwa nini nanikubali sana, so niseme tu cha muhimu na niruhusu.
Haya, ngoja nirudi kwa meneja. Meneja, msanii wako ametuambia kwamba kuna wimbo anautambulisha, wimbo mpya.
Yeah.
Ya, hivi soon atakuja na wimbo mpya, lakini pia anakuja na shemeji yako. Sasa wewe kama meneja, hili swala, yaani tuko hapa hapa, tutaki unafiki, umelipokeaje?
I say. Mimi kama mimi.
Wewe kama wewe meneja, kama meneja.
Funguka meneja, funguka, labda nisije chukua mtoto wa watu akaja akaishi maisha ya hovyo hovyo.
Hamna. Mimi nimejiandaa kabisa.
Umejiandaa wewe kama meneja.
Sana kama mimi meneja.
Meneja tena baba mkwe. Hamna shida.
Ina maana wewe unataka kumuozesha hadi binti yako. Yaani I said nimeamua, yaani leo nimeamua kufurahi. Bila ila bwana mnafurahisha sana. Ina maana wewe umeona kwamba ili umteke huyu jamaa inabidi umpe binti yako.
Unaona kwa sababu gani? Unaona kwa sababu nimesema hivyo.
Au vipi?
Hamna, unajua mapenzi ndugu yangu, wamependana tu.
Wamependana.
Yeah.
Yaani ndio ile akaenda kufanya ile macho hayana pazia.
Kweli.
Akafika kwako akamwona na binti yako.
Uhakika ndio hivyo.
Sasa hongera sana.
Asante.
Hongera kwa kupata mkwe. Ya, na vipi unajua kazi akishachukua mwanamke itakuwa vigumu, akitaka kutoka lazima aage.
Yeah.
Unajua muda mwingine hao wa vijana huwaga wanatoka nyumbani bila hata kumwaga mama yake, lakini kwa mke ni vigumu.
Sasa wewe hilo unalichukuliaje wewe kama meneja? Kuna muda mwingine mke wako anaweza kumwambia, ah baby mimi sitaki leo uende kazini.
Mimi usija kutoka mzee jamaa kwa sababu mimi sio mke wangu, ni mtoto wangu pia. Sijui vya ndani vile sijui.
Ah, mimi nauliza kwa sababu wewe ndio meneja, labda hiyo haitaleta changamoto kwenye kazi.
Hamna. Hapana.
Ah.
Yeah.
Utakuwa tu fresh, hata mke wake akimwambia leo hatuendi studio, ndio hivyo hivyo utavumilia.
Hamna, kazi mbele kwanza. Ya mwanamke baadaye. Kazi mbele kwanza. Yeah.
Ngoja kwanza tumuulize Fanny Boy bana, wewe umetangaza ndoa, unataka kuoa, je, itakuwaje kama mke wako anakuja anakuambia, ah, baby mimi sitaki leo uende studio?
Ndio hivyo. Kitu kama na hicho.
Hiyo siku utakaaje hiyo? Maana wewe unapenda muziki na muziki ndio maisha yako.
I see. Yaani hawezi subutu, maana nitampiga vibao. Maana muziki ndio kazi yangu, ndio fani yangu, afanya nitampiga vibao wala. Japokuwa ni mchumba mpya, hilo sitompiga sana kibao.
Jamani, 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 jamani. Yaani unaongea hivyo mbele ya baba mkwe ni shida.
Hamna, si kazi, baba yangu mwenyewe ni boss wangu, nitafanyeje hapo jamani?
Sasa kwa nini uliamua kwenda kumchukua mtoto wa nani wa bosi wako?
Ndio mambo ya hovyo hovyo, sisi vijana tukishapenda tunapenda mazima.
Sasa uliendaje mpaka ukamuona na mkaanzisha mahusiano, ukaona haitoshi, ngoja nitoe naye ngoma ili wawe wanajua kwamba tunafanya tu kazi, ni mambo ya kolabo na nini.
Ya kulitokea utata sana mimi na bosi wangu hapo. Utata sana tu hadi nikafanya mwezi sihimbi.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu ya mtoto wake, unajua tena
Yaani bosi alikuwa anakataa?
sana.
Yeah. Bosi ulikuwa unakataa, kwa nini ukatae Fanny Boy asimchukue binti yako?
Afu mtoto wake mwenyewe ananipenda moto.
Cha kwanza mimi nishangaga sana ndugu yangu. Nikashangaa, ndugu ambao yaani namsaidia mimi alafu anachukua mtoto wangu, yaani nisikiaga hasira.
Yaani ile ni bosi anatoka na mfanyakazi.
Ya. Bahati nzuri wa binadamu mama pale akanyeka chini, wengine watakwambia hapana, chambo kama nayo nini, ameshapenda.
Aha.
Kama hakuna shida. Nenda. Nimemruhusu mimi kama babake.
Kwa hiyo familia mmesharuhusu, mmeweka mambo hadharani, tutegemee ndoa lini ndugu yetu Fanny Boy?
Yaani kawaida kabisa. Really, yani ni kweli kabisa.
Hivi soon tu nitatangaza. Hivi soon tu.
Mimi naona kama wewe na meneja wako mnanizunguka. Huyo Sabrina huyo nitamtafuta mwenyewe niongee naye.
Ama nimpigie simu.
Hatutaki swala la simu. Maana hapo ukimpigia simu unaweza ukampigia mtu yoyote. Si unajua siku hizi kuna ile michezo ya kubadili badili.
Hamna.
Ya kubadili badili sauti ya kike inakuwa kama ya kiume, ya kiume inakuwa kama ya kike. Kwa hiyo bana, mimi nasema tu asanteni sana na mnakaribishwa tena hapa ndo nyumbani, hapa ndo Sadi TV. Mambo mazuri yako hapa.